Alhamisi wakati Taifa Stars ikikiwasha na DRC Congo ya Juma Shaban kuwania kufuzu kombe la dunia, kocha mpya wa Simba Pablo Franco Martin aliyetangazwa juzi atakuwa jukwaa kuu akiangalia viwango vya wachezaji wake wanne watakaoanza kwenye mchezo huo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notifications. So tunaambiwa wachezaji wenyewe ni Aishi Manula, Shomari Kapombe, Shabalala na Mzamiru Israel Mwenda, Boko Kennedy Juma hawana nafasi kubwa ya kuanzia benchi, lakini vile vile atamshuhudia kwa mara ya kwanza beki kiraka wa Yanga Juma Shaban ambaye anakiwasha sana. Simba jana ilimtangaza Franco, ni juzi ilitangaza Franco raia wa Hispania ambaye ni juzi Alhamisi iliweza kumtangaza raia huyo wa Hispania ambaye amepitia katika klabu kubwa mbalimbali kama Real Madrid, Getafe kuwa kocha mkuu akichukua nafasi ya Didier Gomes. Kocha msaidizi wa Simba Hitimana Thierry alibainisha kwamba juzi Jumamosi wangeanza programu rasmi ya mazoezi na wachezaji waliopo baada ya wengine wa timu hiyo kuwa kwenye timu zao za taifa, mazoezi ambayo anaamini yatatoa mwanga kwao. Aidha, amebainisha kuwa mikakati yake kipindi hiki ambacho Simba inapambana kuwa kwenye kiwango bora zaidi msimu huu, ambapo imecheza mechi 5 na kushinda 3, kupata sare 2, ikikamata nafasi ya pili kwenye msimamo. Alisema kikosi cha Simba jana kitaendelea na kiliweza kuendelea na mazoezi baada ya mapumziko mafupi waliokuwa wamepewa wachezaji ili kujiandaa na mechi za kuanzia raundi ya 6 ya ligi itakayoendelea baadaye mwezi huu, baada ya kusimama kwa siku kadhaa kupisha mechi za kimataifa. Kocha Hitimana amepiga story na gazeti la Mwanaspoti na kusema kuwa mazoezi ya leo ambayo jana yatakuwa ni ya kawaida na ndiyo yatampa taswira ya programu yake kipindi hiki. Aha. Mambo kama hayo. Alisema baada ya programu ya kesho ambayo ndo leo watashauriana na uongozi ili nao waone cha kufanya kutokana na idadi ya wachezaji wao wengi kuwa kwenye timu zao za taifa. Ingawa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amedokeza kwamba benchi la ufundi ndilo litaamua kuhusu kambi yao iweje na ifanyike wapi kipindi hiki ambacho ligi imesimama. Ndio yamezungumzwa. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme.